Unafika mapema kileleni, ndani ya dakika 3 au dakika 4 tayari umeshamwaga, na mwingine unakuta unaingiza tu maumbile yako tayari umemwaga na maumbile yanaregea. Hali hii imekuwa ni endelevu, inatokea mara kwa mara. Umejaribisha kila aina ya njia, umetumia dawa nyingi, lakini bado changamoto inakutokea. Basi sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa ufupi sana itakusaidia. Iko hivi, unapokwenda kwenye tendo la ndoa, jambo la kwanza ni kwamba usianze na staili inayokusisimua. Hilo ni jambo la msingi. Jambo la pili ni kwamba usiende kwa haraka, usishiriki tendo kwa haraka. Tumia au shiriki tendo taratibu, be comfortable, okay? Jambo lingine ni kwamba unapokaribia kwenda kumwaga, unapoona una dalili za kwenda kumwaga, unatakiwa ustop kwa sekunde 20 mpaka 30. Ikiwezekana toa kabisa maumbile yako ukeni, alafu simama ndani ya sekunde 20 mpaka 30 bila kushiriki tendo. Hali hii inapunguza msisimko wa kutaka kumwaga, alafu baada ya hapo endelea tena na tendo la ndoa. Ukiendelea na tendo la ndoa alafu ukajikuta tena unataka kukaribia kwenda kumwaga, unatoa tena kwa sekunde ngapi? 20 mpaka 30. Hii itasaidia kutokumwaga kwa haraka na utashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa ukishiriki mwanzo. Kajaribu hii njia, itakusaidia, utarudi kunishukuru. Karibu, nikutakia wakati mwema.